Dunia ina mengi yanayojiri, lakini hapa unapata
Tano za faida.
Tano za faida.
Tano za faida.
Ni Jumatatu ya Julai 14, 2025. Karibu kwenye Tano za Faida. Jina langu naitwa Betram Chopa. Kwa kuanzia huko mkoani Simiyu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amechangia kiasi cha shilingi milioni 50 katika ujenzi wa kanisa Katoliki parokia ya Nyalikungu wilayani Maswa mkoani Simiyu. Akiwasilisha mchango huo kwa niaba ya Rais Samia huko wilayani Maswa jana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira amesema kuwa Rais Samia anatambua mchango wa viongozi wa dini katika kuimarisha umoja na amani ya nchi yetu.
Tano za faida.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anamringi Macha amewaomba viongozi wa kanisa kuendelea kuliombea taifa na nchi kwa ujumla, hususan katika kuelekea kipindi cha uchaguzi mkuu.
Tano za faida.
Na katibu wa itikadi na uenezi mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amesema yeye naye ni kama ilivyo kwa Watanzania wengine waliosoma mtandaoni barua ya kujiuzulu kwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole, lakini kikubwa kilichomfurahisha ni kuwa Polepole ameahidi kuendelea kuwa kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi. Taarifa hii inakuja mara baada ya taarifa ya aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole kuposti kupitia mtandao wake wa Instagram kuwa amejiuzulu nafasi hiyo.
Tano za faida.
Na kimataifa, rais wa Marekani Donald Trump ameashiria kauli kuu kuhusu Ukraine hii leo, huku kukiwa na kile kinachoonekana ni kuzidi kukasirishwa na rais wa Urusi Vladimir Putin. Siku ya Jumapili usiku, Trump amesema ya kuwa vifaa vya kijeshi vya kisasa vitaelekea Ukraine ikiwa ni pamoja na makombora ya ulinzi wa anga. Hii inatokana na kile ambacho kinaendelea huko Ukraine, kati ya vita ya Urusi na Ukraine, ambako Rais Trump alijaribu kutafuta suluhu ya mgogoro huo, lakini bado kumeonekana kuwa na kuvutana baina ya wawili hao, kati ya Rais Donald Trump wa Marekani dhidi ya Rais wa Urusi Vladimir Putin.
Tano za faida.
Na huko nchini Kenya, naibu inspekta mkuu wa polisi wa Kenya Eliud Lagat leo anatarajiwa kurejea kazini mara baada ya uchunguzi kubaini ya kuwa hakukutwa na kosa lolote kuhusiana na mauaji ya kifo cha mwanablogi na mwalimu Albert Ojwang ambaye alifariki dunia katika mikono mwa polisi. Bwana Ojwang alikamatwa na polisi nyumbani kwao magharibi mwa Kenya na maafisa wa polisi waliodai alimtusi mkubwa wao na kupelekwa hadi katika kituo cha polisi jijini Nairobi ambako aliripotiwa kupigwa hadi kufa. Utakumbuka mgogoro wa hivi karibuni nchini Kenya ambao ulisababisha pia maandamano ya hivi karibuni ya Gen Z ulitokana pia na kifo cha mwanablog Bwana Ojwang ambaye alifariki dunia mikononi mwa polisi, huku polisi hao wakidai ya kuwa Ojwang amemtusi mkubwa wao.
Tano za faida.
Katika taarifa za michezo na burudani siku ya leo, tukianzia burudani hapa nchini, ni kwamba mwigizaji mkongwe wa filamu nchini Tanzania Wema Sepetu amesikitishwa na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Huko katika mtandao wake wa Instagram, Wema Sepetu ameshare taarifa ya kifo ikionyesha kwamba Wema Sepetu amefariki, na kupitia ujumbe wake wa Instagram Wema ameshukuru Mungu pamoja na wale ambao wamechapisha taarifa hiyo. Taarifa hiyo inaonyesha moja ya chombo cha habari kikubwa nchini Tanzania, lakini ukweli ni kwamba taarifa hiyo sio ya kweli na haikuripotiwa pia na chombo hiko cha habari, bali ni uhuni tu ambao umefanyika. Wenyewe wanasema huu ni wa mitandaoni. Katika taarifa nyingine ya burudani kimataifa, msanii Tems amekuwa moja kati ya wasanii ambao wametumbuiza jana katika fainali za kombe la klabu bingwa dunia, unaweza ukaita hivyo, ambako Tems ameungana pamoja na Doja Cat pamoja na Coldplay na J Balvin kwenye performance ya dakika 15 ambazo kimsingi kwa namna moja ama nyingine watu wengi wameshtushwa na namna ambavyo performance hii imepangiliwa, Lakini watu wengi pia wamekuwa surprised na vile ambavyo wasanii hawa wamefanya. Tems ameperform wimbo wa Love Me Jeje, kitu ambacho wapenzi wengi wa muziki inawezekana hawakukitarajia, lakini Love Me Jeje ni wimbo ambao pia umeunganishwa kwenye nyimbo za Doja Cat pamoja na Coldplay na J Balvin, wakapata wimbo mmoja ambao umechukua takriban dakika 15 pekee za mapumziko kwenye uwanja ambao umechezewa fainali la kombe la dunia la vilabu. Kubwa lingine kwenye eneo la burudani ni kwamba kipo cha kujifunza kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini sio mbaya kama itawezekana basi serikali pia ione namna ambavyo inaweza kupush ajenda za burudani kama vile ambavyo ajenda za michezo pia zinakuwa na nguvu kubwa sana kwa upande wa serikali.
Tano za faida.
Anazungusha kule nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga.
Moja kwa moja kwenye upande wa michezo, tukianzia hapa nchini ni kwamba tetesi za usajili zinaendelea na hizo sitazigusa sana moja kwa moja, nitakuacha utazipata kwenye M Sports. Lakini kimataifa, Chelsea anakuwa bingwa wa kombe la dunia la vilabu, na Chelsea sio bingwa tu, inakuwa ni klabu ambayo ina makombe yote makubwa kwa upande wa michuano ile ambayo inafahamika. Chelsea utakumbuka wanayo Premier League, wanayo Champions League, lakini pia Europa League wameshinda, wameshinda Conference, wameshinda Club World Cup, wameshinda FA Cup, wameshinda Carabao Cup. Hii ndio club pekee kwa sasa duniani ambayo ina takriban makombe yote makubwa. Hizo ni taarifa za kimichezo walau kwa uchache na kile ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Hizi ni tano za faida. Jina langu naitwa Bertram Chopa. Asante na kwaheri.